Zamani walipata matatizo mengi, manabii wa zamani walipata matatizo mengi, lakini katika hayo hawakumwacha Mungu wao, lakini katika hayo hawakumwacha Mungu wao. Oh, oh. Manabii wa zamani walipata matatizo mengi, manabii wa zamani walipata matatizo mengi, lakini katika hayo hawakumwacha Mungu wao, lakini katika hayo hawakumwacha Mungu wao. Oh, oh. Yes. Natazama nasimulia habari za Eliya, mtumishi wa Mungu alipitia magumu. Eliya aliwaita manabii wa bahari. Manabii wa bahari walimwita Mungu wao hakuwajibu, lakini Eliya alimwita Mungu wake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akajibiwa. Moto ukashuka, moto ukashuka, ukaramba sadaka, ukaramba na kuni, ukaramba na mawe, ukaramba na vumbi. Nabii Eliya aliyafanya yote sababu Mungu wa mbinguni alimpigania. Hakuna Umemwita Mungu mara ngapi akakujibu? Umemwomba Mungu mara ngapi akakujibu? Umefunga na kuomba mara ngapi akasikia? Au wewe ni sawa na manabii wale wa bahari waliomba hawakujibiwa maombi yao. Mtumishi wa Mungu Eliya alipoomba akajibiwa, akajibiwa maombi yakajibiwa, akajibiwa ya bahari, ikashangaa, Mungu wa mbinguni akajibu maombi yakajibiwa, akajibiwa ya bahari, ikashangaa, Mungu wa mbinguni akajibu. Nani awezaye fanya mambo makubwa kama Mungu wa mbinguni? Hakuna, hakuna, hakuna kama Mungu. Nawe mtegemee Mungu kwenye biashara yako, nawe mtegemee Mungu kwenye huduma yako, nawe mtegemee Mungu kwenye kazi yako, nawe mtegemee Mungu kwenye masomo yako, naye atakujibu kama Eliya, naye atakujibu kama Eliya. Nani awezaye fanya mambo makubwa kama Mungu wa mbinguni? Hakuna, hakuna, hakuna kama Mungu.
Super.
Hebu mwambie mwenzako twende kwenye injili mitaani.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Basi karibu Anania kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Jumapili nitakuwa nazindua mahali hapa hapa Mito ya Baraka. Karibu sana na Bwana atakubariki.